Ndugu zangu watukufu, wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa, nianze na maamkizi mema, niseme amani ya Mungu na rehema zake na baraka ziwe kwenu nyote. Kwa Kiswahili au kwa Kiarabu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo naomba mniazime masikio nizungumze na Watanzania, sizungumzi na Waislamu sasa. Leo nazungumza na Watanzania. Hebu ongeza hewa kidogo hapo, nizungumze vizuri. Leo nataka nizungumze maneno mazito kidogo. Nazungumza na Watanzania. Kuna mambo unaweza ukazungumza na Watanzania na kuna maneno unaweza ukazungumza na Waislamu na kuna maneno unaweza ukazungumza na Wakristo. Na ndio maana hata ndani ya Qur'ani Mungu kuna maneno anasema ya ayyuhalladhina amanu. Hapa amelenga waumini wa Kiislamu. Mungu anasema ya ayuhannas, enyi watu. Umeona? Kwa Mungu anaweza akazungumza na watu, akazungumza na amanu. Sasa mimi leo nataka nizungumze na watu. Ili taifa ni taifa la watu wote, na tunapoweka viongozi lazima tuwe na kiwango cha kuwapima viongozi hawa wanafaa kuwa viongozi. Juzi kaka yangu askofu wetu anayeheshimika ndani na nje na watu wengi wanamheshimu na mimi ninamheshimu, Askofu Gwajima amesifiwa sana na watu, kasifiwa sana na watu kwa ujasiri aliofanya, wanapofikiri wao ni ujasiri. Lakini nikagundua kitu kimoja cha sisi wa Afrika na hasa wa Tanzania, tuna shida sana. Mtu akizungumza jambo la kukufurahisha wewe unamuona ni jasiri sana, unamuona mkweli na binadamu, lakini akisimamia haki anaonekana huyo mtu afai. Sasa leo nataka nikukumbushe kidogo Gwajima mnayemshangilia ili muone ni mtu wa aina gani. Sasa mumpime, muone huyu mtu ni kweli yuko right au ana utindio kidogo au ana matatizo ya kufikiri. Nataka nizungumze hilo leo. Juzi nilikuwa namuona rais wa serikali ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kule Zanzibar, Dr. Ali Hussein Mwinyi, alisema yeye anapenda kukosolewa, lakini ukimkosoa umwambie na mbadala wake kwamba tumekukosoa kwenye hili, usifanye hili, mbadala wake fanya hivi, tutafanikiwa wote wa Zanzibar. Na kaenda mbali rais huyo wa Mapinduzi akasema yeye hapendi kusifiwa sifiwa, yani kwa ufupi hapendi chawa. Watu wanaomsifu ili awape vyeo hahitaji. Ni kweli nimemsifu sana, ni maneno ya kiongozi, na haya ndio maneno ya kiongozi, kwa sababu ukishambomoa rais ndio yupo, hata upambane vipi, ndio ameshakuwa rais na Mungu kachagua huyo ndio awe rais. Sasa Gwajima mimi nimeshangaa sana, nimezungumza juzi lakini sikutaka kufunguka, leo nataka nifunguke. Askofu Gwajima mimi nashaka hata na uaskofu wake, kwa sababu askofu hawezi kuwa na kigeugeu. Amelaumu sana watu wanatekwa, ni kweli watu wanatekwa, ni kweli watu wanapotea, wanakufa. Siwezi kusema wanakufa sababu aliyewateka hatujui kawaweka hai au wamekufa, lakini kwa lugha nyepesi watu wanatekwa. Lakini kijiuliza ni nani anayewateka hawa watu na sababu ni nini ya kutekwa hawa watu? Ili ndio la kujiuliza sasa, tusing'ang'anie tu wametekwa au wametekwa. Ni sawa na mzazi anayemtandika mtoto. Usikimbie umepiga mtoto, muulize na sababu gani huyu bwana anapenda kumchapa huyu mtoto. Ili lazima na tuliweke pembeni, tutajiuliza baadaye. Kwa nini watu watekwe? Kwa nini? Mbona wewe kutekwa? Mbona yule akutekwa? Mbona huyu akutekwa? Kwa nini wewe utekwe? Ni swala mtu aliyekamatwa na polisi. Polisi wanapita barabarani, wako kwenye patrol yao, ghafla tu mtu kakamatwa. Au kakimbia kakimbiza kukamata. Baada ya kukamatwa unazungumzia umemkamata au umemwonea.
Kwa nini alikimbia alivyoona polisi? Alikimbia. Kwa nini ukimbie? Hoja ni hiyo. Kwa nini ukimbie umeona polisi? Naanza kuja hivyo, ndugu zangu wa Tanzania, sisi watu wengine Mungu ametujalia sana ufahamu, hatutaki kujisifu. Na kujisifu si jambo zuri kwa binadamu. Lakini alhamdulillah Mungu atujalia sana ufahamu. Tuna uwezo mkubwa wa kufikiri. Huwa sio watu wa kukurupuka kurupuka. Na narudia, siyasemi haya mimi kama chawa. Wala mimi sihitaji mamlaka yoyote. Mzigo nilionao unanishinda hata namna kutengeneza ya kubeba. Sihitaji kuwa mbunge, kuwa mkuu wa wilaya, kuwa mkuu wa mkoa, kuwa diwani, kuwa hata mwenyekiti wa mtaa, sihitaji. Na haya nayasema, Mungu ni shahidi, nayasema kama mimi Mwaipopo. Siyasemi kwa niaba ya nani wala ya nani. Kwa sababu Watanzania tumekuwa ni watu wenye vichwa vizito, vichwa vya ajabu. Yaani watu hawataki mtu azungumze ukweli. Wanataka tuone tabia ya kutukana watu, na ili jambo wa Tanzania litaufikisha pabaya sana. Ili jambo la kupenda kutukana watu kwenye mitandao, nimeona 90% wa Tanzania wanapenda. Wakenya wako hivyo. Wakenya na Waganda, mimi nimekaa Kenya, nimekaa Uganda, na nimeona hata mitandao ya Waganda, Wakenya wanasimama, wanasema, wanakulaumu kwa kusema kama hivi ninaposema mimi. Mambo ya kutukana watu kwenye mitandao hayapo. Sasa Watanzania kwa sababu wengi watu ni wajinga, baadhi yetu ni wajinga, tutaumia sana hiyo tabia. Tutaumia sana. Jana kanitukana mtu mmoja kwenye mtandao huu. Baada ya kuonesha clip moja ya bwana mmoja huko Mombasa ananishukuru kwa kutumia mafuta yangu. Sasa sijui ni wivu, sijui ni nini, ni ujinga tu. Kanitukana sana. Sasa hivyo nikiamua kukukamata sina kukamata kwa sababu kila ni kielelezo. Na kukamata vizuri. Kwa sababu umenitukana matusi ya nguoni. Huo ni ujinga. Nikiamua kukukamata na kukamata. Na kukamata tu na nakuona popote ulipo. Sasa jiulizeni, tabia hizo ni nzuri, mbona mwakemei watu waache kutukana watu? Unapozungumza wewe unaona maneno yako sahihi yanawakwaza watu, na mimi yangu naona sahihi yanamkwaza mtu. Tuvumiliane tu. Mmoja akasema, oh, pesa ulikusanya, ulisema unachangisha kwa ajili ya watu, ziko wapi? Na ananiuliza ni Mkristo, sio Muislamu. Sasa paka nikajiuliza, haya Mkristo na mambo ya michango ya Kiislamu yanakuhusu nini? Kama sio akili mchunga hizo za kulazimisha matatizo na watu, inakuhusu nini? Waislamu waliotoa hujui tumewagawia vipi, hawajauliza sadaka, kwa sababu Muislamu kawaida yake akitoa ni haramu kufuatiliza simulizi kwenye sadaka. Yeye ametoa kama kadri ulivyomwambia. Kama umekula ni wewe na Mungu wako. Na mimi sina njaa ya kula sadaka ya mtu kaka. Mimi alhamdulillah namshukuru Allah, ananipa milo mitatu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa tabia hizo mlizonazo za kutukana watu zitakufikisheni pagumu. Mnamtukana rais, mnamtukana waziri mkuu, ni kila mtu ni kutukana tu. Ni kutukana tu. Na siku moja rais alisema, Samia, mimi mtanitukana sawa, mimi nitavumilia, lakini na chawa wangu watakuvumilieni. Ninao chawa. Sasa badilikeni wa Tanzania nyinyi, msipende kuwa mnadandia dandia mambo. Gwajima ni mtu wa agenda. Sasa nianze Gwajima. Gwajima kabla ya kuwa mbunge aliwahi kutoa tamko kanisani kwake. Watu walimuuliza unataka kugombea, akasema sina mpango wa kugombea ubunge. Mamlaka ya uaskofu nilionao ni makubwa kuliko ubunge. Kwa mimi sina mpango kugombea, sina njia ya kuwa mbunge. Maneno yake aliyasema Gwajima. Lakini kaanza kumshangaa tena amekuwa mbunge, anapigania ubunge. Sasa huyu mtu kweli anajitambua? Hamuoni ni mtu wa kukurupuka? Sisemi kwa kumchukia, ni kiongozi. Lakini kiongozi asiyeaminika. Ni kiongozi asiyeaminika, la kwanza. La pili, katika kinyang'anyiro cha kura za maoni, Askofu Gwajima hakushinda. Kuonesha hata chama chenyewe hakikumtaka, wale wajumbe hawakumtaka. Gwajima hakushinda kabisa. Alikuwa mshindi wa pili au watatu. Kwa huruma na mapenzi ya rais aliyefariki mzee wetu John Pombe Magufuli, akaona labda ngoja tumchukue kwa heshima yake ya uaskofu, atagombea, akamweka pale, akagombea. Sasa akili yake Gwajima sijui alikuwa anafikiri anataka apewe Waziri, wewe ni askofu. Hiyo neema uliopewa ubunge, uone kwamba CCM na chama chao na viongozi walikuheshimu sana. Walikupa heshima kubwa kiukweli. Walikuheshimu sana sana sana. La pili, la tatu, nataka watu wajue Gwajima ni mlopokaji, sio msemaji. Kipindi kile John Pombe Magufuli amekufa, maskini ya Mungu, mzee wa watu, Rais Samia akawa rais, akahamasisha watu wafanye chanjo ya corona. Gwajima alipinga, alianzia pale vurugu zake, na baadhi ya watu wasivyokuwa na ukweli wakawa wanamuunga mkono makanisani, na mimi nilisema walinitukana sana watu, wakavumisha na Gwajima. Nataka muone alivyokuwa muongo. Sasa mnamwamini kwa lipi huyu mtu? Mnamshangilia kwa lipi? Kumbukeni wa Tanzania, huyu mtu ni muongo, anakwenda kwa kutafuta apate kiki kwa watu, si mkweli. Wallahi Gwajima alitangaza, na kama zipo klipu zifuatieni, akasema ukienda kuchanja nguvu za kiume zinakuisha. Akaeleza mambo ya uongo, ameweka sumu na nini wazungu. Mimi nikawauliza hivi wa Tanzania, chanjo hiyo anatuambia Rais Samia Suluhu tuchanje, rais mwenyewe amechanja, kaonyesha mfano. Viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa majeshi, mkurugenzi wa usalama, IGP, vyombo vyote wamechanja. Hivi kweli rais anaweza akaenda akachukua chanjo akaingiza ndani ya nchi? Serikali na wataalamu wa kila aina imejiridhisha. Kama wewe hutaki, serikali imesema sio lazima, ni yali ya mtu. Niliyasema haya maneno, watu wakainuka wakasema, kwanza ukichanja unaua nguvu za kiume. Haya, tuonesheni nani aliyekufa nguvu za kiume kwa ajili ya kuchanja. Yaani nataka nionyeshe kwamba baadhi ya Afrika akili zetu zilivyokuwa za kushikiwa, hatuna uwezo wa kuchanganua mambo, na ndio maana Wakenya wanatutukana sana, wanasema nyinyi hamkusoma. Lakini mtu anapoambiwa jambo anachanganya za kwake. Ili jambo lilikwenda watu wakanishambulia sana, Mwaipopo una akili. Na sasa mimi na Gwajima nani hana akili? Mimi na Gwajima nani mjinga? Kwa sababu yeye alisema zinadhuru. Nani amedhurika na hiyo chanjo? Nani amekufa nguvu za kiume? Nani ameshindwa kuzaa? Oh, ukichanja ukiweka globe hapa inawaka. Mawazo ya kijinga kabisa, na watu wajinga wakayabeba. La pili, nataka nionyeshe kwamba askofu wenu mnamsifu. Mimi sizungumzi udini. Nimemsikia God bless Lema anasema watu wanamtetea Samia, wanapambaza kwamba udini tu wao, wanasema wallahi billahi tallahi, na hapa na Mungu ni shahidi. Mimi sizungumzi hapa kwa ajili ya udini. Nazungumza kwa kuangalia, tupime tuone haki iko wapi. Haki iko wapi? Mtafika huko kote, mtanisikia. Nisikilizeni tu ili tupime. Askofu Gwajima anafaa kuaminiwa au ni mtu ambaye anakurupuka tu? Kabla hujasema, mimi nimefanya utafiti, ndio maana press yangu ya siku ya kwanza nilifuatwa hapa na waandishi. Sikufunguka kama leo. Leo nataka nifunguke. Gwajima, Askofu Gwajima akashindwa hiyo agenda yake. Akashindwa. Lakini kabla hajakuwa mbunge, Gwajima huyu huyu ndiye aliyesimama pale Jangwani. Na mimi nilishangaa tu watu wa CCM pale Jangwani, yeye ndiye aliyekuwa coordinator mkubwa kuunganisha baina ya Chadema na mzee Edward Ngoyai Lowassa ili kutengeneza timu moja waweze kuiangusha serikali chini ya Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete. Wakati ule alifanya hiyo kazi kwa hali na mali. Gwajima huyu huyu akashindwa, na alisimama pale Jangwani, alibomoa sana serikali ya CCM. Ni huyu Gwajima. Mimi nilishangaa sana kwamba vipi tena mtu kapewa bunge. Gwajima huyu huyu ndiye aliyesimama akamtukana Kardinali Pengo, akasema Pengo amevimbiwa maharage. Ni huyu Gwajima. Askofu Kardinali Pengo ni askofu wa Katoliki, ni kiongozi mwenye heshima ndani ya nchi na nje ya nchi. Pengo sijawahi kumsikia na mgogoro na mtu yoyote, lakini huyu bwana alivunja heshima. Vyombo vya ulinzi na usalama vikaenda vikamkamata. Baada ya kumkamata ile mikiki mikiki, usifanye mchezo, askari wanakuja kukamata, hata uwe askofu uwe shehe, wanakuja askari kama wanavyokuja. Wallahi Gwajima alizimia.
Akadanganya watu wamepewa sumu. Uongo tu. Sumu ampe ya nini Gwajima? Mikiki tule askari polisi wa Tanzania, watoto wa mjini hao. Wamejikoki vizuri wakamfuata. Gwajima alizimia. Walinzi wake wakawa wanahangaika, sijui bunduki nini na nini. Gwajima alizimia. Akaja akafufukia hospitali, akajifanya amezimia, kumbe anataka unafuu wa kulala hospitali kuliko kwenda kulala lock up. Gwajima huyo. Nataka nieleze mumuone alivyokuwa ni mtu wa ajabu. Gwajima ndio alitengeneza fitina ile ya pale Clouds. Clouds ni Gwajima ndio alitengeneza ile fitina. Akasababisha pale kina Makonda, marehemu Ruge yule, watu wakataka kuuana pale na kadhalika, fitina ikazuka kubwa mpaka wakina Nape wakafukuzwa kwenye waziri kwa sababu ya Gwajima. Mungu akajalia Magufuli akatumia diplomasia ya hali ya juu, akamwambia njoo. Kumbe ilikuwa lengo lake apate ubunge na MK wa kula. Sio dini, sio ukweli. Sasa mtu wa namna hii anawezaje kusema haya maneno na akaaminika? Mtu double agent. Swala la kutekwa watu, mimi nataka niwe mkweli tu na Mungu anaona. Sikatai kwamba watu hawatekwe, watu wapotee. Haikuanza serikali ya Dr. Samia Suluhu kupotea watu. Kabla ya Suluhu watu walipotea. Labda tumkumbushe, toka wakati wa mzee John Pombe Magufuli watu wanapotea. Hata kabla mzee Magufuli kuwepo watu walikuwa wanapotea. Toka wakati wa mzee Mwalimu Nyerere watu walipotea. Tuache kule nyuma, labda vyombo vya habari hakuna pa kusemea, hakuna. Wakati wa Jakaya watu walipotea. Wakati wa Magufuli watu walipotea. Kina Ben Saanane. Kama kweli yeye ni msemaji na ni mtetezi wa haki, mbona hakuyasema hayo? Gwajima, mbona hakusema? Kwa nini hakuyasema? Acha hayo. Kuna watu Kenya walikuwa wakimtukana Rais Samia, wamemtukana sana rais, na yeye Gwajima ni rais wake, tena yeye mbunge kutoka chama hicho cha huyo rais. Kama ni nataka muone kama mtu ni mkweli, kwa nini Gwajima hukulani hilo? Mpaka rais wa Kenya, namshukuru Jomo na mzee kaka yangu Ruto, William Ruto, na Wakenya wote wameonyesha sisi ni wamoja, na kwa sababu rais wetu hakutukana na serikali ya Kenya, ni watu wa barabarani tu, wakasimama wakaomba radhi na sisi yamekwisha, maisha yanaendelea, wote Afrika ndugu moja. Mbona Gwajima hukusema? Ila we umesema tu baada ya wale watu kukamatwa hapa wa Kenya waliokuja kutengeneza fitina. Hilo uliliona. Lakini wale wanaoitukana Tanzania, kumtukana rais wako, kukuzalilisha, kutuzalilisha sote, wewe hukusema. Je, huu ndio ungwana? Na huu ndio binadamu? Huu ndio ukweli? Huu ndio uaskofu? Sisi Waislamu tuna lugha moja tunasema, alaniwe mwenye kuamsha fitina iliyolala. Yaani mtu anayeamsha fitina iliyolala alaniwe. Sijui fitina mnasemaje kwa Kiswahili? Kwa sababu fitina neno la Kiarabu. Kwa Kiswahili sijui tusemeje. Yaani anayeamsha majungu, anayeamsha mambo ambayo yalishapita, yeye anakwenda kuyaamsha ili watu wagombane tena. Mtume anasema huyu mtu alaaniwe na Mwenyezi Mungu. Sasa Gwajima anataka kuamsha fitina iliyolala. Na ameona ni kipindi kigumu cha uchaguzi. Kwa kuwa uchaguzi unakuja, atutengenezee bomu tugombane. Ndio lengo lake. Na kwa habari nilizonazo, Gwajima anataka kwenda kugombea Chadema urais. Anataka arudi urais akagombea Chadema urais. Anataka kwenda Chadema kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi nashindwa kuelewa huyu mtu hataki kugombea Chadema. Hizi njaa jamani hizo. Mimi ningekuomba kakaangu Gwajima, watu wanakuheshimu sana. Mimi naamini yale maneno pale ukusema kwa ajili ya imani wala ya uchamungu, una maslahi yako pembeni. Kwa sababu ungekuwa ni mkweli ni mcha Mungu, ungekemea toka zamani. Na kwa sisi tunaojua kusema, tunaojua ulimi huu ni ulimi wa nani, ulimi wa nani. Wallahi na hapa kuna Mungu ni shahidi. Gwajima alikuwa anatengeneza kumlaumu rais kwamba rais ndio anaunda magenge ya kuteka watu. Huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli kabisa. Yaani kwa maneno ukimsikiliza, kwa sisi tunaojua kusema na tunaojua ulimi unaosema, alikuwa anatengeneza agenda hiyo.
Kitu ambacho si kweli. Na ndio maana nimesema huyu mtu anaamsha fitna iliyolala. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu watu wa CCM. CCM ni chama kikubwa, kina watu wenye akili na maarifa, kina watu wazoefu wa siasa. Toka sisi tunazaliwa ndani ya chama hicho, tunaona kazi zinazofanyika ndani ya nchi. Hatusemi kwamba CCM hawana madhaifu, wanayo mabaya, lakini mema yapo. Na mimi nashukuru kimejaribu chama hichi kutengeneza serikali ambayo imelinda amani, imejenga mshikamano na dunia inakwenda. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja CCM. Acheni kutoa nafasi kwa kuangalia sura ya mtu au cheo cha mtu. Acheni kutoa nafasi za ubunge, udiwani kwa kuangalia sura ya mtu au umaarufu wa mtu. Toweni nafasi kwa kuangalia uwezo wa mtu na uthubutu wake kutoka ndani ya moyo. Kuna watu wengi wamepitishwa, hawana uwezo wote, mradi tu. Hata ukiongezea hoja zao bungeni, hoja za kitoto kabisa. Eti kwa kuangalia sijui huyu nani, huyu sijui msanii, ana watu nyuma, sijui huyu askofu, ana watu wengi. Hapana. Kama alivyosema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo, chujeni watu, pelekeni majina watu wanaokubalika na wenye uwezo, na watu wenye uwezo wa kusimama kusimamia haki na kulinda heshima za watu. Hao ndio watu wachukuliwe. Mnakwenda kuchukua watu madouble agent kama hawa bwana. Hawa watu ni madouble agent. Haingia akilini. Hayo sio maneno ya askofu. Askofu alikuwa na maneno hayo. Na mimi nishawaambia siku moja, narudia tena. Ukitaka kumuona askofu ni madhehebu yafuatayo. Nakwambieni, fanyeni utafiti. Mimi nilikuwa Mkristo, najua huu ni askofu wa kupewa. Usicheze na jina askofu. Hata Biblia imesema anayetaka kazi ya askofu ametamani kazi njema, yampaswa awe ni mtu wa mke mmoja. Kasome Timotheo. Sasa askofu si mtu tu wa barabarani, hakuna hiyo. Ukimtaka kumuona askofu, nenda Katoliki ndio utaona askofu jinsi anavyozungumza, hata elimu yake. Nenda Moravian, nenda Lutheran ndio utaona askofu. Ni watu wenye uwezo na shule wamekwenda. Nenda Anglikana ndio utaona askofu. Hajipi yeye mwenyewe, kuna vigezo vya kuwa askofu. Nenda Sabato ndio utaona viongozi, wachungaji na maaskofu. Haya madhehebu ndio utaona askofu na wachungaji. Sawa? Nenda EAC ndio utaona askofu. Nenda Pentecoste ndio utaona sura ya askofu. Lakini haya madhehebu ministry hizi, mtu anajisimika askofu, yeye uchungaji hajulikani amesoma lini, kasoma chuo gani, amepata daraja gani la elimu yake ya theolojia, anakuja anaibuka tu, mimi askofu najenga kanisa. Msifikiri askofu ni mtu wa kawaida. Askofu ni mtu mwenye vision na mwenye elimu ya juu. Na kuelezeni ukweli, ni sawa na Waislamu mnaposikia huyu ni shekhe mufti mkuu wa Tanzania, huyu ni shekhe wa mkoa. Huwezi kuweka shekhe Galasa. Kusikia shekhe wa mkoa ni mtu mwenye uwezo wa kusema, wa kufikiri na kusoma dini, mwenye uvumilivu na si mtu wa kupenda makuu na watu. Ndio maana ya kuwa shekhe wa mkoa au mufti wa Tanzania. Sasa hawa sio maaskofu, mnawapa tu majina. Sasa nimalize na kusema watu wengi wamekuwa wakija, na leo wamekuja hapa watu wengi. Nazungumzia kuhusu mafuta haya. Mtu mmoja jana kanitukana sana, na nimesema naweza sasa nikamshtaki, kwa sababu jambo la mafuta ili sio jambo la mimi simlazimishi mtu, akitaka aje, akitaka asije. Na watu wanakuja kwa sababu wanaambia kwamba kwa nini atoe ushuhuda muhuni huyo? Kwani ushuhuda wema kanisani wanatoa ushuhuda wote? Mbona kuna watu wanatoa ushuhuda, wale ndio wema, ila kwangu wahuni. Sasa naomba tuheshimiane bwana. Wewe sio Muislamu, mambo ya Uislamu hayakuhusu, achana na dini yetu. Vinginevyo utakuja kunitafuta ubaya, nitakushtaki. Nakueleza kabisa. Na mtaharibikiwa vijana wa Kitanzania, mtapotea wengi sana kwa tabia zenu za kuvamia mambo. Kwani ukinyamaza tu kuna nini? Ewe kaza kukimya, dini ziko nyingi, nenda dini yote ukaabudu. Wewe unaumia nini? Na anayekutuma akupendi, anakudanganya. Kwa sababu mtu mjinga ukiambiwa jambo la kijinga ukilikubali anakuona wewe ndio mjinga zaidi.
Na kama anakupenda na kutuma, kwa nini asikupe biashara ukafanya kazi upate hela? Ndio biashara njema kama kweli anakutuma anakupenda. Anayetumiwa ni jini, shetani ndio anatumwa akamwingia yule umdhuru, sio wewe mtu mwenye akili. Yaani mwanaume mzima una mke na watoto na kama unatukana watu kwenye mitandao, wewe mwanaume kweli? Basi vaa kanga. Kwa sababu ni mambo ya kike. Wanawake ndo kazi yao kutoleana maneno ya mipasho kwenye mitandao. Mwanaume upaswi kuwa namna, usimama useme kama mimi hapa nasema, huu ndio wanaume. Mara mtukane kiongozi huyu, mara mtukane kiongozi huyu, mara mtukane kiongozi. Kwa nini? Mafuta haya ndugu zangu, narudia tena, hii sio olive oil. Na inafanya mambo makubwa hapa. Sio olive oil ya kutoka Spain. Tunaposema olive oil ni neno la kizungu, yani mafuta ya zeituni. Lakini yanatofautiana. Labda leo nisikilizeni kwa umakini ili muelewe. Yanatofautiana. Zeituni hizi zinatofautiana. Hii inayokuja Afrika yamo masupermarket mo mengi, hayo yanatoka Italy na inatoka Spain, ni kwa ajili ya kula watu wenye sukari na pressure na cholesterol. Hii inatoka Palestina, ni pure zeti. Labda nikuelekezeni mwende sehemu mkaione. Msiseme mimi labda muongo nazungumza ili uje upate nikuzie. Na hii moja ni shilingi 20,000. Mtu mwenye matatizo ya kishetani, ya kijini, mtu anakuwa na nuksi, miguu inawaka moto, miguu inauma, kiuno kinauma, kichwa kuuma sana, kuto kupata usingizi, ndoto za kutisha, unaota unafanya tendo la ndoa, unaota unapaa, kila unachofanya hakiendi, kuchukiwa na watu, wenzako wanapanda vyeo ofisini wewe upandi. Wenzako wanapanda vyeo wewe upandi. Hata ukitaka kugombea udiwani watasema hili nalo. Unataka kugombea ubunge na wewe naye ubunge wa nini na kitu uwezo unao na ukijichunguza huko vizuri. Wewe una mkosi. Haya mafuta ya nuru, paka mafuta ya nuru. Paka mafuta ya nuru. Mtu anayelogwa, kutokuwa na uwezo wa kufikiri wa shule, chuo, paka mafuta ya nuru. Unapata pesa haikai, ugomvi wewe na mkeo, watoto wanakuchukia mzazi mpaka wanakuita mchawi. Pata mafuta ya nuru. Ndio hapa chupa moja shilingi 20,000. Watu walioko nje na Tanzania atayapata kwa shilingi 20,000 tu. Na labda niseme watu walioko nje tunatuma kwa DHL, watu walioko Tanzania mikoani tunatumia kwa mabasi, watu walioko hapa Dar es Salaam waje hapa, tuko hapa Dar es Salaam Magomeni Kagera. Ukifika pale kwenye petrol station ya Oilcom ya Kagera, nipigie simu, kuna kijana atakufuata. Tunafungua saa 4 mpaka saa 11 jioni. Yeye anazungumza kwa lugha nyepesi kabisa kabisa. Sitegemee tena mtu kunipigia bwana, nitapata vipi hayo mafuta? Sitegemee hilo neno. Hilo neno binafsi silipendi. Nipigie bwana, na tatizo ili na ili na ili. Yanaweza kanisaidia hayo mafuta. Na naomba usikilize clip mara mbili mbili ili uielewe, usiwe mwepesi wa kusema. Kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Kabla hujapiga fikiri, unafaa kutumia mafuta haya. Na haya mafuta anatumia mtu yoyote, Muislamu na hata sio Muislamu. Kuna watu wakifungua biashara haziuziki, anashinda bila kuuza, amekaa na biashara nzuri, kumbe zako ameshafunga mlango wa duka lake kwa kichawi. Watu wakipita wanaona duka limefungwa, paka mafuta haya utamuumbua tu mtu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa mafuta haya ni mafuta ya nuru. Sasa nikueleze wapi yanapatikana kwa hapa Dar es Salaam. Ni duka moja tu, nenda City Mall pale. Na hakuna anaweza kanunua kwa gharama yake ilivyokuwa kubwa. Nenda City Mall. Ile chupa ya nusu lita, nusu lita. Nusu lita ile ya maji, chupa ile ya maji ya nusu lita, tunakunywa maji ya shilingi 500, nusu lita. Pale inauzwa shilingi 100,000. Wallahi, Mungu ni shahidi. Nenda City Mall. Ukishuka pale kuna duka la Yemen moja liko pale chini. Ndio yeye peke yake anayaleta. Na pale kuna asali mpaka ya Yemen. Kopo dogo kama kikombe hiki ni shilingi 100,000. Watu mnabisha bure, tatizo watu ni ushamba, mtembei. Baadhi yetu wa Tanzania ni washamba sana, tutembei. Akili zetu ni za kupapasa papasa wengi. Tunakuelezeni vitu vya kweli, sio watu wote hawajui, lakini wengi wetu tunakuwa tuna matatizo ya kutokuelewa. Ujinga wako sio ujinga wa mwenzio. Hii dunia sio ya kwako wewe tu, tunaijua watu wote dunia. Sasa ninachokuambia mimi nakwambia kitu chenye ukweli, sina sababu ya kuja kudanganya. Haya nikudanganya hapa nipate faida gani? Na faidika nini kuja kusema uongo kwenye YouTube? Kwa ndugu zangu, Watanzania wenzangu, hebu tubadilike. Tabia zetu zinatia aibu kwenye mataifa ya watu wenye akili. Tuache hizo tabia. Mnatukana viongozi wa kiserikali kwenye mitandao, mnajitafutia matatizo. Acheni. Hata kama ni siasa, nenda kwenye siasa, kapande jukwaa la siasa useme, kauze sera, usitukane watu. Sisi Watanzania ni wastaarabu. Samia ndio rais, dunia yote inajua. Waziri mkuu ni Kassim Majaliwa, makamu wa rais ni mzee Philip Mpango, IGP ni mmoja, mkurugenzi wa usalama ni mmoja, usalama wa taifa ni wengi. Kwani ukiheshimu nchi yako unabadilikiwa? Ukitukana nchi yako ndio utakuwa tajiri? Iheshimu tu nchi yako. Kwa hiyo Gwajima, mimi nimepima uwezo wako, wanakushangilia watu wajinga. Sikatai watu wanatekwa, wallahi naumia, watu wanatekwa na wanakufa, na siwezi kusema wanakufa sababu sijaona maiti zao, lakini watu wanatekwa. Lakini anayewateka ni nani? Na sababu gani waifanye wao watekwe? Kwa nini watekwe? Wamefanya nini? Tutafuteni sababu, tukiipata sababu tuwakanye watu waache. Hii ndio akili. Sio akili tunachochea fitina, tunachochea moto, watu wanaopotea. Waambieni watu waache, ili watu tuishi kwa amani. Watu waache mambo ya kipuuzi yasiyokuwa na maana. Wewe kila kukicha serikali, serikali mbaya, serikali mbaya imekufanya nini? Ina mambo yake, iache ifanye mambo yao. CCM wako Dodoma wanafanya mambo yao, Chadema wako Moshi huko wanafanya mikutano yao. Wewe waache wafanye, fanya ya kwako. Kama unagombea gombea, tangaza sera. Mna kama mnatukana askari, mnatukana watu wa usalama. Sasa hii nchi itaendaje bila nidhamu jamani? Hapana. Kwa anayetaka mafuta inshallah atanipigia, tutapa maelekezo. Kila siku tupo na watu wa maradhi yote wanatibiwa, kusikia vitu vinatembea tumboni, kuwa na mikosi na nuksi, Mwenyezi Mungu atakuondoshea kwa kutumia mafuta haya. Niseme mwisho kwamba niwashukuru sana, mimi nawatakia afya njema ndugu zetu Waislamu wenzetu na hata wasiokuwa Waislamu ambao ni Wakristo. Mungu atuunganishe, tusiwe watu wa kuchukiana kwa ajili ya dini, na anayesimama kwa ajili ya udini aondoke nchini, hatumtaki. Tunataka watu watakaosimama kwa ajili ya kulinda heshima ya maisha ya Watanzania. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Mbariki Rais Samia na wasaidizi wake, mbariki Rais wa Serikali ya Mapinduzi na wasaidizi wake, na sisi Watanzania wote. Uchaguzi unakuja, tupe amani na utulivu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.